Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.
Fanya vizuri. Ukisikia unajua tayari show yako ipo kwenye TV. And of course ni kweli Jumamosi 4 kamili za usiku unakuwa live kwenye TV, lakini muda huu hapa leo Jumatano saa 3 kamili za usiku yanakuwa si marudio exactly, ila inakuwa ni ile tunaita highlights kwa ajili ya kukutembeza kitu ambacho kilitokea kwenye show iliyopita ya Mr. Right, ambapo yako mengi kweli yanakuwa yametokea kwenye jukwaa la Hello Mr. Right, jukwaa ambalo huwa linashuhudia wale mbwende, warembo, umeelewa bwana, wale ma Mrs. Right au ma Miss Right ambao wanakuja kwa ajili ya kutafuta wenza wa maisha yao. Unajua kwenye show warembo 12 wanaruhusiwa kuwepo kwenye hizi podium zetu na kuweza kutafuta bahati yao, yani ile unajua ni kama betting hivi, lakini ya kimaisha ya upendo, kuweza kutazama mwanaume ambaye anaweza akamuelewa na akamchukua kwenda kuanza maisha yao. Bidi waingie ma Mr. Right ujue kwenye show ya Mr. Right, ruhusu bana. Sasa chuma hii hapa kama kimeingia na ni moja ya watu ambaye alivutia watu wengi sana content ambayo aliweza kuileta kwenye show kwa jinsi ambavyo pia aliweza kujieleza. Tukatazama jinsi ambavyo aliweza kuingia, lakini pia ukishaingia kwenye stage ya Mr. Right direct unatakiwa uende kwa River ukamwambie mtu ambaye umemuelewa, ambaye huyo atakuwa ni golden girl wako. Chuma hiki hapa.
Lili na hao ambao wamesimama kwenye podium, si ndio? Ni nani ambaye unahisi kwamba hata kuudhi?
Hata niudhi.
Yes, kwamba hata kuudhi kwa sababu utakuwa unamfurahia na kuenjoy naye maisha. Usimtaje, muangalie tu. Alafu niambie ukimwona sema nimemuona.
Nimemwona.
Umekwisha muona? Eh? Njoo mbele Rudiva. Njoo mbele Rudiva kisiri kabisa. Hiyo inakuwa ni siri yenu. Once again mpigeni makofi Mr. Right. Pigeni makofi Mr. Right, pigeni makofi, makofi, makofi. Fresh eh?
Yes.
Huyo tu. Umemwelewa? Fresh.
Fresh.
Haya.
Wewe vipi? Wewe hujamuelewa?
Au hujamuelewa?
Fresh.
Sasa huyu jamaa, moja kitu ambacho aliweza kuvutia watu wengi wakati wanamsikiliza ni jinsi ambavyo alisema kwamba yeye anaishi kwao bana. Yaani jamaa unamtazama hapa, licha kwamba ana shughuli zake ndio, lakini jamaa huyu bado kabisa anaishi nyumbani kwao, yaani beki hazikabi kwenye familia yake. Ikazua maswali sana kwamba inakuwaje unakuwa ni Mr. Right kwa mwanamke umchukue, lakini bado anaishi kwenu. Jamaa akamwambia hold on, hold on. So kama anaishi kwetu kihivi hivi, ujue nina shughuli zangu nafanya, nimechagua tu kukaa nyumbani.
Wa Philip Godian. By professional ni dereva, pia ni ICT technician. ICT technician, Information and Communication Technology.
ICT.
Kazi yangu nafanya Baita Crop kama dereva, lakini pia na biashara zangu, na bodaboda zangu, lakini pia nimefungua stationery. Kwa hiyo hizo ndio vitu ambavyo nafanya.
Wewe ni kabila gani na una umri gani?
Mwaya.
Wewe ni Mhaya.
Muhaya.
Kakako huyu hapa. Una watoto wangapi?
Naam?
Una watoto wangapi?
Hapana, sina watoto.
Una umri gani?
28.
Miaka 28. Unaishi wapi da?
Tabata Kinyerezi.
Kinyerezi. Okay.
Unaishi kwenu au kwako?
Sawa.
Kwa sasa hivi naishi kwetu.
Kwenu.
Kwa wazazi?
Sasa mnacheka nini? Yaani nyie wanafiki nyie. Kinachowachekesha
Sasa mtu asikae kwao.
Cheka nini?
eti.
Nyinyi kama mnahamkai makwenu mtajua wenyewe.
Sema cheka nini?
Watu kama kwao kunajiweza.
Eti. Alafu ukiona mwanaume anaishi kwao by the age ambaye yupo na hustle zake zote, that's a good man. That's a good man. Hivyo. Kwa sababu wale ambao wanapendaga mambo ya pembeni, mambo ya uwizi uwizi, mambo ya ajabu ajabu, ndo anapendaga kuishi yenyewe akiwa na miaka 19. Ameshakuwa mkubwa bana, mimi nataka kae mwenyewe ili akafanye utopolo.
Akafanye vitu vyake anavyotaka kuvifanya.
Lakini he's 28 na anakaa kwao bado.
Nakaa lakini nakaa for the reason.
Yeah.
Wazazi wangu wanaumwa, kwa hiyo mimi ni kama mimi ndo first born, kwa hiyo ndo kama nawaangalia.
You see? Mnakimbiliaga kucheka tu watu hata sababu hamzijui.
Mimi nashangaa.
Wewe ni mnafiki namba moja rafiki yangu.
Cheka nini? Mimi nimecheka.
Wewe ni mnafiki namba moja.
Sijacheka. Kwanza
Yes.
ndugu yangu Kioma.
Yes.
Lakini nipende kukupongeza Mr. Right kwa sababu kwa age yako, professional yako, kazi ambazo unafanya, lakini pia kuona umuhimu wa kukaa nyumbani na kuangalia wazazi wako. First priority yako ni familia. You are a good man. That's one thing I know for a fact.
Na mwanaume ya, na ukitaka kumuona mwanaume mzuri, dada zangu, mwanaume ambaye atapenda familia yake.
Ni mwanaume anayependa familia yake kabisa.
Yaani akiipenda familia yake ni rahisi hata kukupenda wewe na kuipenda familia yako pia.
Exactly.
Sasa kama familia yake tu anampa za uso, anawapa za uso, unafikiri yeye mwenyewe utatoboa?
Kabisa.
Unaibu?
Yes.
Amna, jitahidi, jitahidi mwambie. Wakati mwingine hiyo aibu yako ndio inaweza kumfanya wewe ukampata.
Kwa hapa sitaweza.
Eh?
Kwa hapa sitaweza.
Hautaweza kuongea chochote.
Kwa sababu nitafikia stage nitakuja kulia ule.
Tutakufuta machozi.
Okay. Ni eti dokta ni nani labda tumfahamu?
Nitaishiwa nguvu.
Tumfahamu. Huwezi jua.
Christina.
Christina. Okay. Mimi subiri, usiogope. Christina njoo. Christina njoo. Usiogope bro, kaza. Kaza.
Kaza kugumu.
Yaani kaza, jikaze. Usitetemeke basi. Hizi. Mwambie kitu chochote Christina.
Kwanza naomba nimpe sifa zake. Mtoto mzuri, ameumbika. Pia tunaendana size, yeye ni mrefu na mimi pia ni mrefu. Sifa ya pili, ana kisura fulani hivi cha baby care fulani hivi. Mimi nimwambie tu Christine, mimi nimetokea kukupenda sana. Kwa hiyo nahitaji, naomba nafasi katika moyo wako, kama utaridhia basi tunaweza tukafanya mengi.
Wewe
Mr. Right, asante kwa upendo wako ulionionyesha. Pia mimi na swali kwako. Tangu umeanza mahusiano, umesema umedate na mwanamke wa kwanza, umedumu naye miezi 6.
Yes.
Wa pili pia umedumu naye miezi 6.
Yes.
Unataka kuniambia umedate na wanawake wawili tu?
Kwa sasa hivi nadhani ni wawili. Yaani kwa hesabu zangu ambazo sijakosea ni wawili.
Mbona kama unatudanganya?
Alisema pale ni bodaboda. Kama usafiri Max na bodaboda, kwa maana hiyo anamaanisha ni wawili.
Christina, kama wewe usafiri wako ni daladala, kijana wa watu akiwa na bodaboda, shida iko wapi? Tatizo mnapendwa na watu sahihi, hamwataki, lakini mnataka wale watu ambaye anakuja kukudai hapa mbele za watu vitu vyake.
Nilitaka tu kuelewa hilo. Na Mr. Right,
Na toto anatabasamu. Naomba nimalizie kabla hujaniuliza swali. Naomba nikupe sifa moja ya mwisho ambayo nilikuwa nimeisahau. Toto na smile fulani nzuri sana. Mungu kwa kujalia ni mtu ambaye tabasamu lako kwa kweli linanivutia.
asante.
Lakini bila kusahau, nadhani kama sijakosea wewe utakuwa ni mtu wa Arusha. Kama sijakosea uko Arusha Arusha, uko Moshi kama huko. Sijui nipo sahihi au nimekosea.
Wewe ni mtabiri wa nyota.
Hapana, hizo mtabiri wa nyota, lakini waga nikimwangalia tu msichana waga nikampredict huyu atakuwa kabila gani, huyu atakuwa kabila gani kabla yeye mwenyewe hajaniambia.
Mimi ni kabila gani?
Ndio nimekuambia umo kwa Arusha, umo Moshi, umo.
Kapatie.
Kidogo amepatia.
Si tayari?
Mr. Right, nashukuru kwa upendo wako ila mimi sijakupenda.
Naam. Love.
Mtengeneze maisha wote, ndicho anachokimaanisha. Lakini wewe unawahakikishiaje au ambaye utaondoka naye hapa maybe unamhakikishiaje kwamba yani mkitafuta wote kwamba ukishapata hautokuwa msaliti, kitu ambacho Christina anakizungumzia?
Mimi namuahidi mimi kutokana na mimi malengo yangu ni mimi kwenda na mtu, na kama wanavyosema kwamba ukimpata mwanamke mwenye akili lazima ufike unapotaka. Kwa hiyo mimi nategemea yeye na mimi tukichangia vitu tutafika mbali. Kwa hiyo sitokuwa na kauli ya mimi kusema eti kwamba huyu mwanamke anifai tena at the end of the day. Ni kitu ambacho sio sahihi.
Sawa. Agnes, nakumbuka ulisema unasubiri ku profile ya Mr. Right. Ya kwanza, ya pili umesikia, ya tatu, I mean ya pili ndio ya mwisho hii imetoka kusikika. Umegundua nini mpaka sasa?
Tunaendelea.
Ndio profile ya mwisho hiyo ya mahusiano. Kwa hiyo tuhesabu eh?
Sasa baada ya safari yake yote kwenye TV bana, huyu Mr. Right amewashiwa taa na mrembo mmoja tu, jina lake anaitwa Mwasiti. Tukaambia basi Mwasiti, hebu pita mbele kwa sababu wewe ni Mwasiti na sisi tuna Chidi. Yeah, unajua ile Mwasiti na Chidi wa knock knock wa kusema mabaya, wana talk talk, ndio maana wanasema fire. Wanatuunguza hawafai, usipende kula dao hata ikiwa chipsi gwai, furahi. Binti akawa amefika mbele kumpatia gwai huyu jamaa. Sasa kwa bahati mbaya sana Mr. Right anasema yeye hajamuelewa Mwasiti, yani akimtazama anasema kama vile sio vitu vyake. Mwasiti kamuelewa jamaa, jamaa hajamuelewa Mwasiti, Mwasiti anataka jamaa, jamaa anataka Mwasiti. Anasema yeye kuna mwanamke ambaye anampenda na ndiye golden girl wake, so amemkataa Mwasiti. Ha, itaingia jinsi ambavyo amemkataa hapo.
Mwasiti na Chrissy. Na Chrissy. Haya njoo wanokunoko waje ukuone hapa. Wabaki na taa zao. Shauri yao. Pumbavu. Njoo hapa. Bro, Chris.
Yes.
Mwasiti ndiye binti ambaye amekuashia taa mpaka dakika hii. Mimi ndo linongoneza kunijuza Golden Girl wako. Unakubaliana na mimi kwamba Mwasiti sio Golden Girl uliomchagua, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe utaambatana na Mwasiti ama bado unamhitaji Golden Girl ajijue uendelee kupambana naye hapa, ama none of the above? Mwasiti arudi, Golden Girl abaki na wewe uondoke na koti lako.
Mwasiti sijampenda.
Mwasiti hujampenda?
Ndio.
Mpigile makofi Mwasiti.
So Mwasiti amekataliwa na Mr. Right wetu hapa kwamba sio aina ya vitu ambavyo anavitaka Mr. Right. Mr. Right anasema na golden girl wake, basi ikabidi turuhusiwe kumtaja nani ni golden girl wa huyu jamaa, ikabidi atajwe.
Kwa hiyo tumuite Golden Girl ama unaondoka?
Muite.
Tumuite Golden Girl. Unahisi Golden Girl atakuwa nani?
Lisa au Agnes.
Lisa au Agnes? Okay, and the golden girl is Agnes.
Sasa golden girl wa huyu jamaa bwana ni dada yetu anaitwa Agnes. Agnes ana historia mbaya sana kwenye Mr. Right. Kama nakumbuka show kadhaa zilizopita nyuma aliweza kuchaguliwa na mwanaume mmoja kwamba awe ni mpenzi wake, na yeye akamnong'oneza yule mwanaume sikioni kwa siri, sisi tusijue, na jamaa akawa amemkataa kwamba hawezi kuondoka na Agnes, na mpaka leo hatujui nini ambacho Agnes alimnong'oneza yule bwana mpaka Agnes akaachwa kwenye mataa kupitia stage ya Mr. Right. Leo pia amechaguliwa yeye kama ni golden girl kwa jamaa, atakubali au atakataa?
Huyu ambaye anataka kusikia profile njoo hapa.
Hapana, mimi sijatokea kumpenda.
Eh?
Sijatokea kumpenda.
Si uje basi.
Hapana.
Utaki?
Hapana.
Msikilize.
Njoo basi usikilize.
Hataki jamani, kasema hataki. Hataki.
Kwa hiyo hata asijisumbue.
Hapana, sijisumbua.
Bro.
Naam.
Kama alivyomkataa Mwasiti na yeye pia akapigwa kikoti.
Naonaje hiyo?
Ikoje hiyo?
Titi for 30.
Eh?
Inauma eh? Inauma eh?
Titi for 30 hiyo.
Titi for 30. Kwa hiyo unachapa hapa.
Yeah.
Mpigile makofi Mr. Right anaondoka namna hiyo kinyonge.
Mshike hata mkono basi. Mshike hata mkono basi. Siku. Toka hapo. Ndio unakubali kuagiwa mwanangu wakati umekataliwa.
Wanafiki hawa.
Haya, mzee wa Louis Vuitton anaondoka. Mpigeni makofi.
Sasa Agnes amemkataa huyu jamaa bana, kwamba sio aina ya mtu ambaye anamtaka yeye, pia hamtaki na ndoganegelewa jamaa. Mind you kwamba jamaa alipendwa na Mwasiti akamkataa Mwasiti kwa sababu anamtaka Agnes, na hii leo pia Agnes amemkataa jamaa, jamaa aende kwa Mwasiti, lakini amemkataa Mwasiti akasema anamtaka Agnes, na Agnes hamtaki jamaa, sema aende kwa Mwasiti, na Mwasiti moyo wake ulikuwa kwa jamaa, na jamaa hamtaki Mwasiti, anamtaka ubibia, na bibia hamtaki jamaa, anasema aende kwa Mwasiti. Patamu hapo.
Highlights za Mr. Right Season 5. Season 5.